Bodi ya wakurugenzi wa Singida Black Stars imewasimamisha kazi kocha mkuu Patrick Aussems pamoja na msaidizi wake Dennis Kitambi, ikielezwa kuwa ni kutokana na mwenendo usioridhisha wa timu. Afisa habari wa Singida Black Stars Hussein Masanza amezungumza juu ya taarifa hiyo na kueleza kuwa lengo ni kuhakikisha wanarejesha hali ya ushindani ambayo walianza nayo tangu mwanzoni mwa ligi.
Haya ni maamuzi magumu of course, lakini ni maamuzi ya msingi kwa maslahi mapana ya klabu yetu, na tunapoona mambo hayaendi vizuri tunalazimika kufanya maamuzi ya namna hii ili kurudisha hali ya ushindani ndani ya timu yetu. Kwa hiyo ni rasmi kwamba kocha Patrick Aussems pamoja na Dennis Kitambi wamesimamishwa kazi kuanzia leo mpaka pale ambapo itatangazwa vinginevyo. Na wakati huu ambapo hawapo kazini, timu itakuwa iko chini ya mkurugenzi wetu wa ufundi Ramadhani Swazurimo pamoja na Muhibu Kanu ambaye anakwenda kuwa kocha msaidizi katika kipindi hiki cha mpito. So mashabiki na wadau wa Singida Black Stars waipokee taarifa hiyo, wajue kabisa lengo ni kuwatengenezea furaha, lengo ni kuwaonesha kwamba tuko serious kiasi gani katika malengo yetu ya msimu huu, na lolote ambalo tutaona lina haja ya kufanyika kwa maslahi ya timu yetu tutalifanya bila uoga wowote, bila kupepesa macho, na lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba tunarudisha hali ya ushindani ambayo tulianza nayo tangu ligi ilipoanza. Kwa hiyo kwa sasa taarifa iko hivyo, na tungependa mashabiki wetu waipokee kama ilivyo na wawe watulivu katika kipindi hiki ambacho bodi pamoja na management ya klabu yetu inaendelea kuchukua hatua zaidi na kuendelea kulifanyia tathmini swala hili na kuhakikisha kwamba timu yetu inarudi kwenye makali yake ambayo yamezoeleka. Inawezekana ikaonekana ni kawaida kwamba mechi tatu, sare mbili, kupoteza mechi moja, lakini si kwa namna ambavyo sisi kama timu na kupitia uongozi wetu, kwa support kubwa ambayo tumekuwa tukitoa kwa benchi la ufundi, lakini pia kwa support kubwa ambayo tumekuwa tukitoa kwa wachezaji pamoja na wafanyakazi wote, kuhakikisha kwamba timu yetu tunakuwa tunaenda katika mwenendo mzuri, na tukiona kuna dalili zozote za kulegalega, basi maamuzi kama haya yanachukuliwa ili kuweza kuweka mambo sawa. Kwa hiyo ni jambo la kawaida, ni jambo la kiutaratibu ambalo tumelichukua ndani ya timu yetu, na lisiwape hofu yoyote. Tuko salama, tuko vizuri, na kila tunachokifanya ni kwa maslahi mapana.
Ni hayo tuliokuandalia kwenye Top Stories kwa siku ya leo. Kwa update mbalimbali za kimichezo, endelea.